Karibu Mwanza, karibu Tanzania. Hii unaitazama ni BMG TV, mimi naitwa GB Pazo. Leo tunaanzia hapa kwenye makutano ya barabara ya Kaluta, lakini pia Jomo Kenyatta. Barabara ya Kaluta ndo hiyo hapo, lakini barabara ya Kenyatta ndo hii hapa ambayo tunaenda nayo. Kwa hivyo leo tunaangazia mandhari hii, miongoni mwa majengo marefu kabisa, jengo la NSSF Mwanza hili hapa, lakini upande huu ni jengo la Nyanza Cooperative Union. Hiki ni chama kikuu cha ushirika Nyanza, mwonekano wake ndio huu. Barabara ya Kenyatta ndio hii. Hiyo inakupeleka hadi Buzuru, hadi Nyegezi. Hiyo inakupeleka hadi Nyegezi, lakini unaweza pia ukaunganisha safari zaidi ukaelekea katika mikoa kadha wa kadha kama Geita na mikoa mingine pia, lakini unaweza ukaelekea hadi mikoa ya Pwani na kaskazini na nyanda za juu pia. Kwa hivyo huu ndio muonekano wake, na nikiwa na rekodi video hii moja kwa moja, nimezoea kuita live recording. Jitihada za kulifanya jiji la Mwanza kuendelea kuwa safi pia zikiwa zinaendelea, basi tunaendelea kukuletea mandhari tofauti tofauti. Hakika jiji la Mwanza pia ni safi sana jamani. Ukizungumzia majiji ambayo yako katika hali ya usafi kwa Tanzania, huwezi kusita kutaja jiji la Mwanza kama ambavyo pia unaziona picha hizi. Watu wengi wakifika Mwanza huwa wanatamani kufika katika eneo hili, tumezoea kuita eneo la samaki. Ni makutano ya barabara ya Kenyatta, lakini pia barabara ya station hii hapa ambayo inaelekea hadi Capri Point, lakini pia katika eneo la reli. Kwa ufupi, ukisikia eneo la samaki, basi huu ndio muonekano wake, mzunguko wa samaki na sanamu ya samaki ndiyo hiyo. Ni moja kati ya nembo ambazo zinatajwa kwamba ni alama ya jiji la Mwanza. Huu ndio muonekano wake. Upande huu inaelekea kuungana na barabara ya Nyerere katika eneo la Mataa, lakini pia Makoroboi. Lakini upande huu ni jengo la kitega uchumi la PSSSF Mwanza, ambapo hapa pia zinapatikana ofisi mbalimbali, lakini pia kuna hotel kubwa kabisa ambayo inafahamika kama Gold Crest Hotel. So bado tuko Mwanza. Upande huu kuna huduma nyingine za kibenki zinapatikana katika majengo haya ambayo unayaona. So barabara ya stesheni ndio ambayo nimetoka kukuonesha, lakini sisi tunaelekea na barabara hii ya Kenyatta. Kama kwanza ndo umejiunga pamoja na mimi, usisahau kwamba unaitazama BMG TV. Mimi naitwa GB Pazo.
Kwa sasa tuendelee kuangazia mandhari hii ya jiji la Mwanza. Hii ndio Gold Crest Hotel ambayo nilikuambia pale awali, lakini upande huu ni New Mwanza Hotel iko hapa, na hapa pia kuna makutano ama roundabout ndogo ya ambayo inaunganisha barabara ya Kenyatta pamoja na mtaa wa Posta. So hii ndio barabara ambayo inaelekea eneo la Posta, lakini pia uwanja mkongwe wa Nyamagana inaenda hadi Kamanga Fell. Halafu tunarudi hivi tunaelekea na uelekeo wetu wa barabara ya Kenyatta. Hii bado ni barabara ya Posta, ukienda nayo hiyo basi unaenda kukutana pia na barabara ya Nyerere. Lakini kwa sasa mwelekeo wetu ni huu, barabara ya Kenyatta. Ofisi za shirika letu pendwa kabisa la Air Tanzania ziko hapa. Hili pia ni miongoni mwa jengo jingine ambalo linamilikiwa na chama kikuu cha ushirika Nyanza. So ni maarufu kwa jina hilo, jengo la Nyanza liko hapa. Mtazamaji, naamini kwa mandhari ama kwa picha hii basi tayari unaendelea kujionea pengine jiji la Mwanza namna ambavyo liko katika muonekano wake. Hili ndilo jengo la Nyanza. Barabara ya Kenyatta ambayo tumetoka ndo hiyo. Bustani hii inang'arishwa kabisa na benki ya CRDB maeneo haya. Sasa hapa hii ni roundabout ambayo tumezoea kuita Mwanza Zero. Inaunganisha barabara ya Nyerere na barabara ya Kenyatta. Ukija upande huu unaelekea barabara ambayo inaelekea katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Mwanza, ama kama unaelekea Kamanga ama Capri Point. Kija huku, hili ni jengo la Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza. Muonekano wetu ndio huu. Hapa ndipo yalipo makao makuu ya ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza. Barabara ya Nyerere ambayo pia nimewahi kukuonesha hapa ndiyo hiyo. Upande huu kuna eneo la wazi la mapumziko ya wananchi. Ni eneo la bure kabisa, linafahamika kama bustani ya Kemondo.
Lakini hapa sasa kwa wale ambao wanataka kuruka kwa njia ya ndege, basi wanaweza kupitia barabara hii ambayo inafahamika kama barabara inayoelekea airport. Kwa kuanzia hapa ni maarufu kama Makongoro Road, lakini kadri inavyoenda basi inaenda kubadilika na kuwa Airport Road. Si mtazamaji, naamini ya kwamba kwa hiki ambacho umeweza kukiona utakuwa japo umepata idea kidogo namna jinsi jiji la Mwanza lilivyo ama linavyoweza kuonekana. Mimi naitwa GB Pazo. Kwa sasa nikuage na tutakutana tena wakati mwingine.
BMG pamoja daima.